Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Asante kwa kuweza kuchagua kusikiliza vipindi hivi na mafundisho haya. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na nikujulishe tu kwamba kwa wale wanaosikiliza kwa njia ya redio, vipindi hivi vya Neema na Kweli vinakujia kila siku muda na wakati kama huu katika station hii ambao unaisikiliza. Na kwa wale ambao wanatumia YouTube ama Facebook ama njia nyingine ama kwenye podcast, basi nayo mafundisho yanakujia kila siku. Nikuambie tu wewe ambao unanisikiliza kwa njia ya redio, kama unatamani kurudia kusikiliza tena, nenda kwenye Facebook, nenda kwenye YouTube, nenda kwenye podcast yetu. Kwenye podcast utapata kwa njia ya audio ama kwa njia ya sauti. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yamelenga kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Tumekuwa tukitembea na kichwa cha somo kinachosema ufalme wa Mungu umefika, na wiki hii yote tulikuwa tunatembea na swali linalosema kwa nini injili ya ufalme wa Mungu? Kwa nini injili ya ufalme wa Mungu? Na nikakuonyesha mambo mengi kabisa. Nikakuonyesha kwamba Yesu alikuzaliwa kama mfalme, akaja kama mfalme, akawa anahubiri injili ya ufalme wa Mungu, aliagiza mitume wahubiri injili ya ufalme wa Mungu. Yesu Kristo mwenyewe alikufa kama mfalme, na hata alivyofufuka akawa akihubiri injili ya ufalme wa Mungu kwa muda wa siku 40 akizungumza na mitume. Lakini pia tukaona mitume wengine akina Paulo na kadhalika waliendelea kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Na tukaona katika Mathayo 24:14 Bwana Yesu anasema kwamba sharti injili ya ufalme wa Mungu ihubiriwe kwa watu wote, ndipo mwisho utakapokuja. Mwisho hauji mpaka injili ya ufalme wa Mungu imehubiriwa kwa watu wote kwa ushuhuda. Na nikakupa changamoto kwambia jaribu kutafakari. Inawezekana wewe mwenyewe ulikuwa hujasikia injili ya ufalme wa Mungu mpaka ulipokuja kusikiliza katika mafundisho ya Neema na Kweli. Na kama hivyo ndivyo, nadhani unaweza ukaona changamoto iliyoko katika kanisa, changamoto ambayo imeweka. Kwa lugha nyepesi, Bwana Yesu anasema Mathayo 24:14, ule mwisho hauji mpaka injili ya ufalme wa Mungu imehubiriwa ulimwenguni mote kwa ushuhuda. Kwa hiyo kama ujio wa Yesu Kristo unategemeana na injili ya ufalme wa Mungu kuhubiriwa ulimwenguni mote, maana yake ni kwamba Yesu hayuko karibu kurudi. Kurudi kwake kunategemeana na sisi kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Kurudi kwa Yesu kunategemeana na mimi pamoja na wewe kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Sasa kama wewe ni Mkristo na ulikuwa hujasikia, imagine watu ambao sio Wakristo. Kuna watu wangapi hawajasikia habari njema ya ufalme wa Mungu? Ndio maana rafiki, mimi na wewe sasa kama wanafunzi wa Kristo tunatakiwa tusimame kidete, tuchukue hatua, tuende tuwapelekee wengine habari njema ya ufalme wa Mungu. Na njia mojawapo ya kuanzia ni kuwashawishi watu waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, wafuatilie mafundisho ya Neema na Kweli, iwe ni kwa njia ya redio, iwe ni kwa njia ya YouTube, iwe ni kwa njia ya Facebook, iwe ni kwa njia ya Instagram, Twitter ama kwenye podcast. Namna yote ile injili inatakiwa isonge mbele, injili iende. Nakumbuka zamani kabisa wakati tunaokoka kwa kuna huo wimbo walikuwa wanapenda kuimba sana kwenye mikutano ya injili. Iende mbele injili ya Yesu iende mbele, si ndio? Lakini sasa tutakiwa tupeleke injili ya ufalme wa Mungu. Maana hicho ndio kigezo, sio injili nyingine yote, injili ya ufalme wa Mungu. Injili ya ufalme wa Mungu. Na kwa maana hiyo basi mimi na wewe tunataka tupeleke. Sasa nirudie maombi yangu tena. Kama unanisikiliza kwa njia ya redio, naomba uwahabarishe na wengine, waambie wasikilize vipindi vya Neema na Kweli muda na wakati kama huu. Lakini pia kama unatumia Facebook, unatumia YouTube, pia usisahau kuwashirikisha wengine. Sio tu kwamba una like, lakini share link na wengine ili waweze kushiriki. Sasa nizungumze kwa wale walio kwenye Facebook. Kama haujaenda kwenye Facebook na una simu hizi za kisasa, ningekushauri nenda kwenye Facebook, tafuta group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Naomba ujiunge pale ili uwe mwanafunzi, ili mimi na wewe kwa pamoja tuweze kuwafikia watu wengi. Nilikwambia lengo tulilonalo kwa mwaka huu 2019, ni mpaka tukifika Disemba 31 kwenye grupu la Mwanafunzi wa Kristo tuwe tumefikisha watu 100,000. Jeshi la watu 100,000 linatosha kabisa kubadilisha nchi yetu ya Tanzania. Linatosha kabisa kuleta mageuzi, linatosha kabisa kusababisha watu wa Tanzania wafaidi nchi yao, nchi iliyojaa asali na maziwa. Tuna uwezo kabisa wa kubadilisha fikra zetu, tukaanza kukumbatia kile ambacho Mungu Tupa tukaanza kufurahia hii nchi iliyojaa asali na maziwa. Tuna uwezo kabisa, tuna uwezo kabisa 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 kabisa. Na hata viongozi wetu wa nchi wameanza kuzungumza namna hiyo, wakizungumza kwamba Tanzania ni nchi tajiri, Watanzania wanatakiwa wawe matajiri. Kwa hiyo basi mimi na wewe kwa kujifunza mafundisho ya ufalme wa Mungu tuna uwezo wa kubadilisha fikra zetu na tukasaidia majirani zetu, na kile ambacho Mungu alikusudia kama Watanzania tukaanza kukifaidi, kwa sababu kila kitu kinapatikana kwa kupitia maarifa. Kwa hiyo nakuchagiza, nenda ukajiunge pale. Na niseme tu kwa wale wanaosikiza kwa njia ya redio na hata wale wanaosikiza kwa njia ya Facebook ama kwa njia ya YouTube, nitoe rai moja. Hebu naomba kama ungependa kushiriki kuwa partner, na nitakuja kuzungumza habari ya partnership baadaye, kuwa partner kwa njia ya maombi ama kwa njia ya kusambaza mafundisho yaweze kufikia watu wengine. Pia huwa tuna DVD, tuna vitabu, na ungependa kushiriki kwa namna moja nyingine, aidha kushiriki maombi, ili tunapokuwa tuna maombi kwa ajili ya mambo fulani fulani yanahusiana na injili katika taifa letu la Tanzania, basi na wewe ni kushirikishe. Naomba utupigie simu. Kwa wale wanaoangalia sasa hivi namba za simu utaziona hapo, na kwa wale wanaosikiza kwa njia ya redio namba za simu utazisikia kule mwisho. Naomba uwasiliane na sisi. Kuna wengine wanapenda, kwa mfano unaona vipindi hivi vinakuja hewani, kuna watu ambao na partners ambao wanalipia vipindi hivi. Ni partners pamoja na wasikilizaji kama wewe. Ni partners pamoja na wasikilizaji kama wewe. Kama umekuwa ukisikiliza haya mafundisho na yanakujenga na yanakuimarisha, hebu kwa nini usifanye maamuzi ya kushiriki kuwa partner wa vipindi hivi vya Neema na Kweli? Sio lazima utumie hela nyingi. Unaweza ukawa partner. Sikiliza, tukipata watu wa shilingi 2000 tu kila mwezi, inapeleka kazi ya Mungu mbali kabisa. Tukipata watu 2000, watu wa kutoa shilingi 2000 kila mwezi, wana uwezo wa kupeleka kazi ya injili mbali kabisa. Isi tunavyopata watu wakaongezeka kusupport vipindi hivi kupitia radio station hii, inaturuhusu na sisi tupanue wigo. Kuna mikoa ambayo hatujaifikia. Kwa sasa hivi redio hii haifiki mikoa yote, inafika baadhi ya mikoa, na tunataka tupanue wigo, mikoa mingine ifikiwe. Kwa hiyo kuna watu waliwezesha wakaanzisha tukakufikia wewe kwa injili. Kwa hiyo na wewe hebu tunaomba ushiriki ili tuweze kufanya ile hela iwe free, iwe huru, tuende kwenye radio station nyingine na mikoa mingine nao wasikie. Kwa hiyo nadhani utakuwa umeelewa. Sasa leo ni siku yetu ya uponyaji. Leo ni siku yetu ya uponyaji. Na nataka tuende moja kwa moja bila kupoteza muda kwenye Matendo ya Mitume mlango ule wa 10 na mstari ule wa 38. Matendo ya Mitume 10:38. Matendo ya Mitume 10:38. Matendo ya Mitume 10:38. Sasa najua wengine wanasema mbona shilingi 2000 ndogo namna hiyo? Yes, ni ndogo, inanunua vocha, inaweza ikanunua soda mbili, inaweza ikanunua mkate mmoja. Lakini hivi unajua rafiki, shilingi 2000 inaweza ikaokoa nafsi ya mtu. Unajua kwamba shilingi 2000 inaweza ikasababisha mtu asiende jehanamu. Hivi unajua shilingi 2000 inaweza ikamsaidia mtu asiache wokovu kwa sababu amepata maarifa mapya. Angalia jinsi ambavyo neno limekuhuisha wewe, likakuimarisha, likakupa hari ya kuendelea kuwa na uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo, likakupa hari ya wokovu. Angalia kitu ambacho ile neno limefanya kwako. Now kuna mtu alilipa, ndo maana nikakufikia. Kwa hiyo na wewe unaweza ukachangia kwa zawadi yako ya upendo kabisa ya shilingi 2000 ama zaidi, it doesn't matter, na ikasababisha watu wengine wengi wakafikiwa na watu wakatoa shukrani kwa ajili ya kazi yako njema. Okay, tuendelee. Twende Matendo ya Mitume 10:38. Anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Anasema habari za Yesu wa Nazareti. Sasa kuna mambo kadhaa nataka tuiangalie rafiki. Kama wewe ni mgonjwa ama una kifungo cha aina yoyote ama una changamoto fulani, either unatafuta kazi, unatafuta chochote kile unachokitaka, naomba unisikilize vizuri. Sikiliza hii. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye Yesu akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Sasa kuna pokeo nataka tuligonge hapa. Sawa rafiki? Angalia kitu hichi. Anasema Mungu ndiye aliyempaka Yesu wa Nazareti mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Na baada ya Yesu kupakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akazunguka akitenda kazi njema, jambo la kwanza, na mbili, kuponya wote walionewa na Ibilisi. Tuko sawa sawa rafiki? Alikuwa akitenda kazi njema Na wote walioonewa na Ibilisi. Sasa hiyo anavyozungumza neno kazi njema kwenye lugha ya Kigiriki, anasema ngoja nikuonyeshe, anasema and who went around doing good and healing. Kwa anasema doing good. Ukisoma hii tunapata neno linaitwa philanthropist kwa lugha ya Kiingereza, ambao ni watu watoaji. Kwa maana yake ni kwamba Yesu alikuwa akizunguka akisaidia watu, akitenda mambo mema. Kwa hiyo ndio maana nakumbuka wakati mmoja anamwambia Yuda, ulitendalo litende upesi. Alafu anasema mitume wakazania kwamba ameenda kununua chakula kwa ajili ya kugawia maskini. Kwa hiyo Yesu alikuwa anatoa misaada, Yesu alikuwa anagawa misaada. Kwa hiyo kama mahali palikuwa pana upungufu, Yesu alikuwa akihudumia. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza ambacho nataka ujue kwamba Mungu alimpaka Yesu mafuta, akamtuma aende kila mahali na kutenda kazi njema. Na kitendo hicho cha kutenda kazi njema basi maana yake ni kwamba alikuwa akiwahudumia watu. Kwa lugha ya Kiingereza anasema to be a philanthropic or philanthropist. Na philanthropist ni mtu ambaye anatumia sehemu ya mali yake, sehemu ya utajiri wake kukutana na mahitaji ya watu wengine. Kwa hiyo anasema Yesu alikuwa na kawaida ya kukutana na mahitaji ya watu wengine. Kwa hiyo leo kama unanisikiliza rafiki, na una mahitaji, ama unahitaji ada ya watoto shule, ama wewe mwenyewe unahitaji ada ya shule labda uko chuo, ama unahitaji kodi ya nyumba, ama unahitaji mtaji kwa ajili ya kufanya biashara, ama unahitaji nguo, ama unahitaji shamba, ama unahitaji chochote kile, anasema Yesu alipakwa mafuta kuwa philanthropist, kuwa nini? Kuwa mtenda mema, kufanya mema, kuwapatia watu mahitaji yao, kuwasaidia watu waweze kukutana na mahitaji yao. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo nataka leo kaa mkao. Hapo mwisho nitaomba kwa ajili yako. Na hiyo changamoto, kama hauna kazi leo na kugarantii baada ya maombi utapata kazi ndani ya mwezi mmoja. Ndani ya mwezi mmoja utakuwa umekwisha kupata kazi. Kama ulikuwa hauna mtaji, ndani ya mwezi mmoja utakuwa umepata mtaji. Kama ulikuwa hauna fursa ya kufanya biashara, ndani ya mwezi mmoja utakuwa umepata fursa. Unasema mwezi mmoja mbali sana, nimesema ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo inaweza ikawa ndani ya dakika moja, ndani ya sali moja, ndani ya masaa 24, ndani ya wiki moja. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo kwa wale wenye mahitaji, tarajia leo hii kwamba Yesu wa Nazareti ambaye nazungumza habari zake, ambaye amenituma nazungumza na wewe, leo hii atakutana na mahitaji yako. Leo hii ni lazima, sio ombi, sio nini. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anakuonea huruma. Kwa nini? Kwa sababu ndicho alichotumwa kufanya na Mungu. Asipokupatia kazi, asipokupatia mtaji, asipokupatia sijui kodi ya nyumba, sijui ada ya watoto, nini, anakuwa hakufanya kazi ambayo ametumwa na Mungu. Kumbuka Waebrania 13:8 anasema hivi, Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Wakati akiwepo duniani alikuwa akigawa misaada, na leo hii yuko pale kugawa misaada. Kwa hiyo leo hii nitamwakilisha kwako. Muda sio mrefu nitakutambulisha, nitakukutanisha na huyu Yesu, na ukikutana naye lazima kile unachokitaka utakipata. Sio pendekezo, ni lazima. Hii kitu ni uhakika. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Sasa nataka turudi twende kwenye, anasema jinsi Yesu wa Nazareti Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akaenda kila mahali akitenda kazi njema. Hapa angalia, anasema na kuponya wote walionewa na Ibilisi. Kuponya wangapi? Wote walionewa na Ibilisi. Sasa nisikilize kitu hichi. Neno kuponya ni neno linalotumika kwa lugha ya Kiebrania na Kigiriki ni neno therapio. Therapio kwa lugha ya Kiingereza tunapata kitu neno linaitwa therapy, kwa wale wanaofahamu, ambayo inaitwa ni therapy, maana yake ni matibabu, matibabu, matibabu. Kama yale matibabu ambayo unaenda kupata hospitali, kwa lugha ya kitaalamu madaktari kama wananisikiliza wanajua inaitwa therapy, ama yule anayetoa matibabu anaitwa therapist. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni therapist, na mara nyingi therapist ni wale pia watu ambao wanafanyisha watu mazoezi waweze viungo viweze kufanya kazi na kadhalika. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni therapist. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni tabibu. Kwa hiyo ni tabibu, alikuwa anaponya, lakini hilo neno pia anasema anafungua. Kwa hiyo sio tu kwamba Yesu ni mponyaji, lakini pia Yesu anafungua. Sasa my friend, haijalishi ugonjwa wako ni ugonjwa gani, haijalishi kifungo chako ni kifungo gani, leo hii nakuletea habari njema, na habari njema Kwa wewe uliyelala kitandani ni kuinuka. Kama haujainuka haiwezi kawa habari njema kwako. Habari njema kwa wewe ambaye umejaa vifungo ni kuwa huru leo hii. Kama haujafunguliwa haiwezi kawa habari njema kwako. Na mimi nilichokibeba ni habari njema ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ambao unakujia kupitia Yesu Kristo. Leo hii utaonja matunda ya ufalme wa Mungu. Wiki nzima umekuwa ukinisikiliza tukizungumza kwa nini injili ya ufalme wa Mungu. Leo hii utaonja kwa nini injili ya ufalme wa Mungu. Leo hii utaelewa jinsi ambavyo ufalme wa Mungu una mamlaka juu ya falme zote. Ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote. Leo hii ni siku yako ya kuinuka. Leo hii ni siku yako ya kutoka kitandani. Leo hii ni siku yako ya kutembea. Leo hii ni siku yako ya uvimbe uliokuwa unakusumbua kuondoka. Leo hii ni siku yako ya Yesu kukuhudumia therapist. Leo hii kama una uvimbe, Yesu anakupiga operation live, na wala haichukui masaa, inachukua sekunde. Nitakapoomba, kama una uvimbe tumboni, I don't care uvimbe ni mkubwa kiasi gani, haijalishi uvimbe umetanda kaskazini mpaka mashariki, it doesn't matter my friend. Leo hii nitakapoomba huo uvimbe unayeyuka. Hiyo inayoitwa fibroid ambayo imezuia wewe usipate watoto, leo hii Bwana Yesu anaigeuza, badala ya kuwa fibroid inakuwa fine boy. Kwa hiyo leo sio tu kwamba uvimbe unaondoka, lakini pia na mtoto anaingia leo hii. Unasema sijakutana na mume wangu. Leo tunatengeneza mazingira. Baada ya hapo ukienda nenda kafanyie imani, kafanyie nani, imani kwa vitendo. Tafuta mme, mambo yanakaa sawa. Leo hii ni siku yako. Kama ulikuwa unasema na shida ya kupata mtoto, leo today is your day. Kama ulikuwa una shida nyingine yoyote, unasema nasumbuliwa na kisukari, I don't care either ni kisukari ama ni kishuga. Leo hii hamna cha kisukari wala kishuga. Shuga yako leo hii inarudi chini, itaridi 5, itasoma 5, itasoma 5 na kuhakikishia itasoma 5 leo hii. Kwa nini? Kwa sababu tunarekebisha hiyo kongosho yako, nadhani inaitwa spleen, kongosho. Tunairekebisha, inaanza kuregulate insulin, inaanza kurekebisha nini, insulin zinafanya kazi sawa sawa. Leo hii kama una pressure, leo hii inashuka inakuwa normal. I don't care iko juu kiasi gani, leo inarudi inakuwa normal. Moyo ulikuwa umepanuka, leo moyo unarudi unakuwa kama mtoto wa miaka 16. Moyo unakuwa safi leo hii. Kama figo zilikuwa zimesinzia, hazichuji, haziondoe uchafu sawa sawa, leo hii figo zinainuka. Unasema lakini rafiki, unajua nini? Mimi walinikata figo, walivyonikata figo wakaziondoa, wakajiwekea figo ya mtu mwingine, ile figo mwili wangu umereject ile figo. Don't worry my friend, usio na wasiwasi. Leo hii figo mpya zinaingia. Leo hii figo mpya zinaingia. Believe me, amini, niamini kile ambacho nasema. Najua kitu ambacho nakizungumza. Sikiliza, ingekuwa unaniangalia, kwa wale wanaotumia njia ya YouTube, Facebook, angalia macho yangu yalivyo makavu na uhakika na ninachokisema. Leo hii figo zinaingia. Maini amepata shida, leo hii maini yanapona, maini yanafufuka. Leo hii today, haijalishi kiungo chochote, utumbo una ulcers, leo ina clear. Unasema vipi kuhusu kansa na ukimwi? Cha mtoto hiyo. Kansa, ukimwi, TB, cha mtoto leo hii. Sikiliza, Yesu aliponya watu wote, sio baadhi, watu wote. Hakuna mtu alikutana na Yesu alafu akupona. Anasema watu wote. Sasa nafahamu inawezekana kuna watu wamekuingizia uongo, wakakwambia Mungu amekupa ugonjwa anakufundisha. Angalia Biblia inavyosema hapa. Inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja naye. Aliyempaka mafuta Yesu nani? Mungu. Aliyekuwa pamoja na Yesu nani? Mungu. Yesu alikuwa anafanya nini? Anaponya. Watu gani? Watu wote walionewa na Ibilisi. Kwa hiyo magonjwa na vifungo vinatoka kwa nani? Kwa Ibilisi. Mponyaji ni nani? Yesu. Anayeleta magonjwa na vifungo nani? Ibilisi. Mungu alikuwa upande wa Ibilisi, upande wa Yesu, upande wa Yesu. Kwa hiyo Mungu ni mponyaji ama mtu wa magonjwa? Mungu ni mponyaji. Kwa hiyo nataka rafiki, rekebisha katika akili yako immediately sasa hivi. Kama ulikuwa unaona huo ugonjwa umepewa na Mungu, wengine wanasema najua nimeupata kwa sababu mimi nilienda kufanya uzinzi, kwa hiyo nikapata ukimwi. I don't care umeupataje huo ugonjwa. Mungu yuko hapo kukuponya. Mungu hajaruhusu huo ugonjwa. Wewe mwenyewe ndio ulienda kuuokota na Mungu amemtuma Yesu aweze kuuondoa. Either una ugonjwa wa zinaa, una ugonjwa una kansa mapafu kwa sababu ulikuwa unavuta sigara, figo zimefeli kwa sababu ulikuwa unakunywa pombe. Sikiliza, na habari njema, Yesu yuko hapa kukuponya leo hii. It doesn't matter amekwambia Mungu sio aliyekuletea huo ugonjwa. Mungu hajakupa adhabu. Mungu ni mwema. Mungu anatumia wema kuwavuta watu wapate kutubu. Twende Warumi 2:4 ni kuonyesha, alafu tuombe.
Warumi 2 mlango wa 4 alafu tuombe. Warumi mlango wa 2 mstari wa 4 alafu tuombe. Warumi mlango wa 2 mstari wa 4 anasema hivi: au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Mungu akitaka watu watubu, Mungu akitaka watu wageuke, anatumia wema. Mungu anatumia wema wake kuwavuta watu watubu. Havunji watu miguu, hawapi watu magonjwa. Magonjwa yanatoka kwa Ibilisi. Kazi ya Mungu ni kuondoa magonjwa. Ibilisi analeta magonjwa, Mungu anayaondoa magonjwa. Kwa hiyo Mungu anatumia wema kuwavuta watu wapate kutubu. Na leo hii anataka kuonyesha wema wake kwa kukuponya, kwa kukufungua, kwa kukutana na shida yako. Sijui kama unanielewa rafiki. Futa hiyo akilini. Haiwezekani ukawa unamlaumu Mungu amekupa ugonjwa alafu utegemee Mungu huyo huyo akuponye. Kitu cha kwanza nataka ufute kwenye akili yako. Hebu sema na mimi maneno haya. Sema, Mungu wa mbinguni, leo nimesikia kweli yako. Nimejua sio wewe ulionipa ugonjwa. Nimejua sio wewe ulionipa hii shida. Nimejua sio wewe ulioniletea hii changamoto. Nimejua aliyeleta hii changamoto ni Ibilisi, na kwamba wewe Mungu unanipenda na umemtuma Yesu ili aje anitoe katika hii changamoto. Kwa hiyo leo hii ninabadilisha kufikiri kwangu na kuangalia wewe kama mponyaji na sio mleta magonjwa. Kama umesema hivyo, sasa mazingira ni mwafaka. Ngoja tuombe. Nataka ukamate chombo unachotumia kusikilizia. Kama ni redio, weka mkono kwenye redio. Kama ni simu, weka mkono kwenye simu. Kama ni laptop, weka mkono kwenye laptop. Kama ni tablet, weka mkono kwenye tablet. Lakini pia kama unasikia kwa njia ya redio na iko mbali, labda kwenye kadamnasi, hebu weka mkono wako kifuani ama weka mkono wako kwenye kichwa. Either kifuani ama kichwani, ama weka mkono wako sehemu ile ambayo inauma. It doesn't matter. Chukua hii hatua. Unapofuata maelekezo, Roho Mtakatifu anaona na Bwana Yesu anaona, na then atachukulia kwamba umekubali, uko tayari kupokea uponyaji. Baada ya kusema hayo, nataka uone kitu kimoja. Usiangalie ugonjwa wako wala usiangalie habari ya imani yako. Hatuhitaji, mimi na Yesu hatuhitaji imani yako. Tunachohitaji ni ufanye kile ambacho nimekuelekeza. Weka mkono mahali ambapo nimekuelekeza. Alafu naomba sasa hivi, natoa tamko sasa hivi, alafu Yesu anaiondoa sasa hivi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninatamka kila hitaji la huyu ndugu ambaye amegusa redio ama amegusa chombo anachosikilizia ama ameweka mkono kwenye kifua ama kwenye kichwa, katika jina la Yesu Kristo ninambariki huyu mtu. Natamka, nambariki, nampa kazi, nampa mtaji, nampa fursa ya biashara, nafungua milango yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila hitaji lake, iwe ni kodi, iwe ni ada ya watoto, iwe ni kitu chochote anachohitaji, sawasawa na Wafilipi 4:19, natamka tayari kimeshakutana nacho Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kwa habari ya magonjwa, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kila aina ya ugonjwa na kila aina ya udhaifu ambayo ibilisi amemtupia huyu ndugu, ninaamuru iondoke sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Wewe roho ya udhaifu, out katika jina la Yesu Kristo. Wewe kansa, wewe ukimwi, wewe kisukari, wewe pressure, wewe uvimbe katika tumbo, katika jina la Yesu Kristo na kuamuru ng'oka katika jina la Yesu Kristo. Wewe pressure, wewe unayesumbua figo, maini, moyo, na kuamuru kuwa mzima sasa hivi. Kama zimeondoka, naamuru creative miracle sasa hivi. Mifupa iliyovunjika na iamuru kuunga sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Masikio ambayo hayasikii na yaamuru zibuka katika jina la Yesu Kristo. Macho ambayo hayaoni na yaamuru ona katika jina la Yesu Kristo. Mdomo ambao huwezi kuzungumza, ulimi na kuamuru loose in the name of Jesus Christ. Funguka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mti wa mgongo ambao una shida sasa hivi naamuru kuwa sawa sawa, pingili zote zipone katika jina la Yesu Kristo. Yes, kiuno ambacho kina shida katika jina, multiple sclerosis out katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Rheumatoid arthritis katika jina la Yesu Kristo na kuamuru ondoka. Rheumatism out, achilia mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Naamuru uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama umesikia moto katika mwili wako, umesikia umeme katika mwili wako, umesikia baridi katika mwili wako, huyo ni Roho wa Yesu Kristo anaingiza uponyaji sasa hivi. Anza kumshukuru Yesu, anza kumshangilia Yesu. Kama ulikuwa huwezi kuinama, inama, shika vidole. Kama ulikuwa huwezi kunyanyua mikono, inua, Mikono yako juu katika jina. Kama ulikuwa huwezi kutembea, anza kufanya mazoezi ya kutembea. Usifikiri inavyokuwa, katika jina la Yesu Kristo. Kama ulikuwa una uvimbe, angalia, shika ile eneo, utakuta uvimbe umeondoka katika jina la Yesu Kristo. Kama ulikuwa huwezi kuona vizuri, chukua Biblia, chukua karatasi yote, anza kusoma, macho yako yanaona katika jina la Yesu Kristo. Chochote kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya, fanya. Kama ulikuwa umeambiwa una ukimwi, una kansa, una kisukari, pima katika jina la Yesu Kristo. Kupima sio tatizo, ni unapima kwa ajili ya madaktari. Wanasema nenda kajionyeshe kwa makuhani ili iwe ushuhuda kwao. Na wewe nenda kwa madaktari upime ili upate uthibitisho wa madaktari, iwe ushuhuda kwao, sio kwa sababu ya Mungu, lakini kwa sababu ya madaktari. Ninakupa hongera kwa ajili ya uponyaji wako, ninashangilia pamoja na wewe. Kumbuka, endelea kukaa katika mafundisho. Ngoja nikwambie siri kubwa ya kufanya imani yako ikamilishe uponyaji wako ni kutoa ushuhuda. Na huo ushuhuda tupigie simu, tuandikie message, tueleze, tupe ushuhuda, tufurahi pamoja na wewe. Yule mkoma akarudi kwa Yesu, akamtukuza Mungu na kumshukuru Yesu kwa ajili ya kutakasika. Yesu akasema imani yako imekukamilisha. Kwa hiyo na mimi nasema utakapotuletea ushuhuda, imani yako itakukamilisha. Kama ugonjwa ulisababisha hela ikapotea, hela itarudi. Kama ilikuletea umaskini, umaskini utaondoka. Fanya hivyo rafiki. Nasubiria simu yako kwa hamu, nasubiria message yako kwa hamu. Niambie uko wapi na Mungu amekufanyia nini ili tufurahi pamoja na wewe, na ikiwezekana tutapenda kurekodi ushuhuda wako. Basi mpaka hapa tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.